Wanaume wanapopigana zinakuwa dakika 3 kwa raundi moja, Juma Choki, lakini pia wanawake wanapopigana zinakuwa ni dakika 2, lakini pia mapumziko ni dakika ile ile moja.
Yeah. Yeah.
Tupo na Juma Choki, bondia ambaye amefanya makubwa na anaendelea kufanya makubwa. Bwana, mara ya mwisho ulifanya vizuri sana, watu wakawa wanategemea sasa katika knockout ya mama hii tutamuona Juma Choki.
Yeah.
Imekuwaje?
Ah, mistendi tu kidogo iliyotokea hapa, lakini inshallah mwakani tutacheza kwenye knockout ya mama.
Sawa, inshallah.
Yeah.
Raundi ya pili, watu wanajiuliza hapa ulingoni, lakini pia hata wale ambao wanatufuatilia kupitia live kwamba kwa nini Leila Macho ngumi zake nyepesi, lakini apangi ngumi, anarusha.
Yeah.
Kuna namna kama anarusha makota, light yake inapotoka jabu anaitupa, apigi kwa target, hata ndio maana zikifika zinakuwa hazina madhara na zingine zinakuwa zinamkosa Agnes Mtimaukanena. Umeiona hii?
Nimeona kwa kidogo ngumu inakopo kwa Leila kwa sababu Leila yeye ni mfupi, alafu na anavyopiga anavyotembea inakopo kumpata Agnes inakopo ngumu kwa sababu Agnes ni mrefu pia anatumia urefu wake vizuri. Kwa hiyo Leila angebadilisha mchezo kwamba angeweza kuchezea sana ndani, kwamba yeye kwa kimo chake kilivyofikia acheze ndani na aweze kutembea kushoto na kulia kama hivyo anavyopiga jabu nzuri, jabu snap nzuri, anaingia lakini haoni. Kwa hiyo kubwa aweze kutulia na aweze kuchanganua wapi anapompata mpinzani wake na aweze kutupa mashambulizi inavyotakiwa.
Tazama pengine stance inampa wakati mgumu sana Leila Macho kuhakikisha anarusha ngumi yake na jab, namna ambavyo anazirusha Leila pengine tunaweza tukasema zinampotezea umakini kwa sababu anatumia nguvu kubwa kuzirusha, lakini hazina ile accuracy ama usahihi kuweza kumpata mpinzani. Kwa hiyo anapaswa kuweza kuangalia ngumi zake namna ambavyo anavyorusha. Namuona Agnes akicheza kwa timing kubwa na kuweza kumpiga zile jab ili kuweza kupotezea tunaweza kusema energy ili aweze kuja kwenye mfumo.
Kabisa. Yeah. Kabisa kabisa.
Macho from Tanzania in the red corner fighting against Agnes Mtimaukanena all the way from Blantyre, Malawi. Pambano unaendelea ni pambano round 6 ambapo kwenye red corner ni Leila Macho akiwa anapambana na Agnes Mtimaukanena kutokea kule Malawi akiwa katika kona blue. Napenda kutambua uwepo wa mama mzaa Chema, master kabisa wa Mafia Boxing Promotion, tuko naye hapa, mambo ikiwa yanaenda vile yanatakikana. Vile vile napenda kutambua uwepo wa mbunge ambaye ni Dr. Babu Tale, tuko naye hapa ndani, mbunge Morogoro Vijijini, bila kusahau msemaji kutoka Mafia Promotion Jimmy Mafuvu. Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo, tunaenda round ya tatu, round 3.
Naam, ni raundi ya tatu ya pambano la raundi 6 kati ya Agnes Mtimaukanena dhidi ya Leila Macho kutoka red corner kutoka gym ya uwanja wa Kivita. Juma Choki bado Leila anarusha makota, apangi ngumi.
Yeah.
Ngumi zikifika hazina madhara, anapiga ili mradi inaweza ikamgharimu katika raundi za baadaye.
Yeah. Yeah.
Upepo utakapoanza kukata na mwenzako amescore kushinda wewe, inaweza ikawa changamoto. Lakini pia hata huyu Mtimaukanena mwenyewe anashindwa kutumia madhaifu sasa ya mpinzani, kwamba mtu anapiga ngumi, ana target, anasogea, ana tahadhari, anashindwa kupiga counter punch za kuweza kumaliza pambano kama mapema kama anaweza kumaliza pia.
Yeah. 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 Yeah, kabisa kabisa. Pia kama nilivyosema tu mara kwanza kwamba Leila Macho anabidi aweze kucheza ndani kwa sababu ni mfupi, akisema akae mbali na akirusha makonde yake kama vile nakopo hawezi akamfikia mpinzani wake, hata kama akimfikia yanakopo hawezi kumwataki sana mpaka kusema aforce yule kwamba Agnes asiingie ndani. Kwa hiyo inabidi afocus kama hivyo, akabe hengo, amkatie ringi na aweze kucheza ndani. Mimi naamini atapata matokeo chanya.
Na Hamisi, ukitazama aina ya uchezaji wa Leila Macho, je, ikatokea Agnes Mtimaukanena akatumia vizuri hapa kati yake, inaweza ikampa matokeo chanya? Kwa sababu Leila anasogea anainama, lakini huyu Agnes Mtimaukanena amekosa maarifa. Unaona kuna hapa kati ameipiga lakini ni nyepesi. What if akipiga hapa kati nzito, Hamisi?
Nafikiri inaweza ikawa ina faida kwa Agnes, lakini moja kati ya kitu ambacho kinamgharimu sana Leila ni kwa namna ambavyo anarusha ngumi. Akirusha ngumi anatazama chini, ni kitu ambacho pengine kinaweza kusema kinampotezea umakini, hasa usahihi wakati wa kurusha. Unamwona hamtazami mpinzani wake wakati anarusha ngumi, anatazama katika eneo la chini. Lakini pia kwa Agnes naye amekuwa akirusha ngumi hairushi inavyotakikana, hasa kwenye heavy punch.
Remember that this bout is 6 rounds, whereas in the red corner it is Leila Macho fighting against Agnes Mtimaukanena from Malawi in the blue corner. Napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni mzee ambaye ameniambia udugu kufaana, Zembwela, tuko naye hapa. Vile vile tuko naye Selemani Kaniki, mdau wa michezo Tanzania, pamoja na naibu meya Ojambi Masaburi. Vile vile Daudi Mambia, mdau mkubwa kabisa wa boxing, na bila kusahau pia tuko naye Mr. and Mrs. Mlilo, ambapo ameongozana, nikisema Mrs. namaanisha Shamsa Food. Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, round number 4.
Naam, ni raundi namba 4, raundi ya 4. Unatupata mubashara kupitia Wasafi TV, lakini pia kupitia TBC, channel hizi zote zipo katika kingamuzi cha Azam. Lakini watu wanatufuatilia, watu sehemu mbalimbali. Salamu kutoka nchini Afrika Kusini katika jiji la Johannesburg kwa Mandonga, Suleiman Janga, Mudi Shombe na wengine, wanasema tunawapata TBC, tunaipata, Wasafi pia tunaipata. Wamemsikia waziri mkuu, lakini na wanasema kwamba matangazo yametulia. Juma Choki wanataka kukuona na wewe siku wakina Suleiman Janga na Mudi Shombe, kwamba unarudi tena ulingoni.
Siku moja nitatua Johannesburg hapo, nitakuja kumtembelea Mandonga hapo, ndugu yetu Mzanzibari, kwamba tuweze kupata kuwahudumia Watanzania vizuri chakula chao kule South Africa.
Ndio, naona grab sheet ilitoka ya Agnes Mtimaukanena, lakini bado kuna hata yeye mwenyewe, yes, kuna jabu imefika, combinations imefika.
Nitakuja siku moja kutembelea.
Gadi ya Leila Macho kidogo ina shida. Umeona Agnes anapomchezea, anamtisha, anaona anamudu, jab right hapa kati tena imefika, combination nzuri sana.
Nimependa Agnes combination zake, anaanza na board, anapiga juu, afu anamaliza kwa body punch.
Anapiga kichwa. Yeah.
Kwa hiyo Leila Macho anabidi nawe na ulinzi wa hali ya juu kwa opponent wake, kwa sababu opponent wake anaonyesha anauhitaji mchezo, anataka anauhitaji mchezo kwa muda wote.
Anashaanza kumudu. Yeah. Lakini suluhisho Leila ni labda aweze kutembea.
Queen of the Park, yes, na kitu ambacho pengine naweza kusema kinamuia vigumu ni matching, hatembei Leila, na kitu ambacho
Very good Leila, very good.
anachokitumia Agnes ni timing nzuri kwa sababu ana uzoefu mkubwa. Tunamwona Mheshimiwa Waziri Mkuu akitabasamu kutokana na buti ambayo inaendelea hivi sasa. Binti bora kweli kweli, ndio,
Kabisa Leila anapiga left hook nzuri pale. Agnes anaona bado imekaa ile left hook. Unaona Agnes kapunguza speed kidogo, kapunguza speed yake ya kushambulia.
Kapunguza speed ya kamkata moto.
Naona Leila Macho amegundua wapi sehemu pazuri pa kumpata opponent wake. Ni fight nzuri raundi ya tatu, na Leila Macho ameonyesha mchezo mzuri katika ile raundi ya tatu. Mheshimiwa Waziri ana smile, anafurahi kwa hiki kitu alichokiona siku ya leo kwenye knockout ya mama.
Pambano hili ni pambano la round 6 ambapo kila round ni dakika 2. Napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa Ramadhani Mlao, mjumbe wa Halmashauri Kuu CCM Taifa anayewakilisha Umoja wa Vijana. Vile vile napenda kutambua uwepo wa sio mwingine bali ni Dr. Hadija pamoja na Dr. Vita ambao wanasimamia afya za mabondia usiku huu chini ya Robi One Pharmacy. Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring. We are going to round number 5, round ya 5.
Naam, ni raundi ya 5 na ni pambano la light heavy kwa upande wa wakina dada. Leila Macho kutoka gym ya uwanja wa Kivita mwenye gloves zake za pink na singlet yake nyeupe na bokta ya kijani na nyeusi kidogo, lakini pia yes, imefika right, imefika, yeah.
Very good Leila Macho kapiga left hook nzuri tena, karudia tena again. Right nzuri Leila, safi Leila.
Ameshapata maelekezo. Yes.
Kapiga right hand nzuri sana. Leila amebadilisha mchezo sasa hivi, amekuja kwa mchezo wa kukanyaga huku kumkatia ringi.
Amebadilisha.
Ndio kama nilivyosema mara kwanza kwamba akicheza hivi, kwa sababu yeye ni mfupi, akichezea ndani ndo atamwini vizuri huyu Agnes.
lakini kutokana na
Kama very good Leila anapiga combination vizuri Leila Macho katika raundi hii ya 4
anapaswa kuweza kuweka gadi kutokana na zile jabu ambazo anazirusha Agnes, na kubobu kwake pengine awe mwepesi, kwa sababu akichelewa inaweza akakutana na ngumi ambayo inaweza ikamletea madhara, hasa stance ambayo wako nayo.
kabisa.
Mmoja anatumia southpaw, mwingine anatumia orthodox, kwa hiyo inaweza ikawa na hatari kwa Leila Macho.
Very good Leila.
Ya, nimependa Laila. Laila sasa hivi kabadilika, anacheza anaweka ule mguu wa Agnes ndani, ndio maana right hook inamkuta sana kwa Laila.
Ndio.
Laila kabadilika round hii, naona anatupa mashambulizi mengi sana kwa Agnes.
Na ajabu zinakubali kutoka kwa Laila kwenda kwa Agnes kutokana na kumbana ile stance ambayo ameona Agnes imekuwa ni strength yake ama uimara wake wakati anamshambulia Latifa, na Latifa amini Leila amebadilika kwa kiasi kikubwa, pengine sekandi wake kuna kitu ambacho wamemnongoneza hasa kutokana na udhaifu ambao yuko nayo bondia mwenzake Agnes.
Ya, kabisa kabisa. Ya. Ya, kabisa. Ya, kabisa kabisa. Naona round hii Laila amebadilika sana na naiamini kona yake chini ya usimamizi team kocha Kwame Nkrumah ni professional coach hapa nchini Tanzania, ana rekodi nzuri kwa makocha kuwatoa maboksa kibao, na kama tunavyoona Leila Macho anazidi kuonesha performance nzuri ya mchezo kwa siku ya leo kwa raundi hii ya 4.
Kuruma. Naam. Na zimesalia sekunde kadhaa kumalizika kwa raundi hii, lakini nikwambie pia umemtaja kocha Kwame Nkrumah, pia mwanafunzi wake mwingine ama bondia wake mwingine atapanda. Fadhili Majia atacheza na nani nitakwambia, na imesalia raundi moja. Tumsikilize MC Wasiwasi Mwabulambo. Mimi naitwa Somba, mwenzangu ni Juma Choki pamoja na Hamisi Juma Isa.
Dhidi ya Leila Macho akiwa anapambana na Agnes Mtimaukanena kutokea kule Malawi. Wadhamini wetu usiku huu ni pamoja na SNA Logistics, Wasafi TV FM, Mafia Air Conditioner, Mr. Punguzo, Asas Group of Companies pamoja na Robi One Pharmacy. Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring. This is round number 6, which is the final round. Round ya sita, round ya mwisho.
Hii ni raundi ya sita katika pambano la Light Heavy, mtazamaji wa Wasafi TV, TBC, Mafia Online TV, popote pale ulipo, nikwambie tu main bout ama main card ni Mchanja Yohana, bondia kutoka Mafia Boxing Promotion dhidi ya Miel Fajardo kutoka nchini Ufilipino. Yes, Leila Macho kaachia right hand nzuri, kapiga na jab nzuri, ameweza kumweka mguu ndani huyu Agnes Mtimaukanena ili left yake aweze kumkuta vizuri, lakini bado Agnes hajatambua.
Laila kapiga right hand nzuri.
Tazama namna ambavyo ameingiza mguu wa Agnes ndani ili aweze kumfikia vizuri.
Ya,
Hii ni mbinu nadhani ameipata kutoka kwa kocha Kwame.
ndio.
Yes, kapiga pakati nzuri.
Ya, very good body punch nzuri.
Yeah, body punch nzuri ya kumnyong'onyesha. Yes.
Na namna ambavyo anajilinda Leila Macho imekuwa ikimsaidia hasa wakati anatoa zile jab na zile right, na umeona ni kwa namna gani ambavyo amemchosha bondia mwenzake
Na
Ya.
ama Agnes amemchosha, na unaona Agnes kwa kiasi gani ana lose energy, na hii ni raundi ya mwisho, pengine akijitahidi Leila Macho anaweza kaondoka na alama nyingi kutokana na kile anachokifanya.
Ya. Ya, Laila Macho amejitahidi sana kwa ya, amebadilika ya, kabisa kabisa.
Yes. Amejitahidi na amebadilika. Nikwambie tu unatupata mubashara kabisa kupitia Wasafi TV, TBC Mafia Online TV, lakini pia nikwambie pambano letu kuu la leo ni mkanda wa WBO Global kati ya Mchanja Yohana kutoka Mafia Boxing Promotion dhidi ya Miel Fajardo. Na
lakini pia bado mapambano mengine hapo. Bondia Mfaume kutoka Knuckles King, mapafu ya mbwa, naye pia atacheza na Namibia hapa leo. Ibrahim pia atacheza, Saidi Chino atacheza, lakini pia Salmin Kasimu Mizinga atacheza. Asemaga Velem kutoka South Africa dhidi ya Frank Shagembe kutoka Songwe Tanzania, chini ya Mafia Boxing Promotion. Pambano zimesalia sekunde 6 kuweza kutamatika. Amenetosoma mwenzangu Juma Choki pamoja na Hamis Juma Isa, na hatimaye pambano limetamatika.
Na huko Somba.
Tumsikilize MC.
It is a good night tonight. Nikisema knockout ya, nisikie mama. Knockout ya. Knockout ya. Yes, matokeo ninao tayari mkononi mwangu ya pambano hili lililoisha. I do have the results from the judges with me right now, and they are as follows. Judge number 1, Judge Muhammad Doro, scored 59-55. Judge number 2, Judge Zakaria Mwaseba, scored 59-55. Judge number 3, Judge Ali Bakari Champion, scored 58-56. Hence, your winner coming from red corner, Leila Macho.
Leila Macho ndo mshindi wa bout hii. Kwa mantiki hiyo, anapata fursa kubwa ya kuweza kwenda kupokea zawadi yake.